Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, na kukaribisha sana katika kipindi cha kupendwa kabisa cha Love Fitness Show Times. Na mara zote huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali katika mchezo wa boxing Tanzania. Sometimes watu hao huwa viongozi ama bondia wenyewe na makocha kiujumla. Na leo kamera zetu zimetua mpaka maeneo ya JM Fitness Gym, no pain no gain. Na hapa leo hii nipo na nani, tunapiga story mbili tatu za vipi. Endelea kuambatana nasi mpaka pale ambapo tutatia sign out. Na leo na furaha sana kukaribisha wanamuita Mzazi Respect. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Fresh fresh.
Kama kawaida.
Mzuka kama kawa.
Kama kawa.
Sawa. First of all, ningependa kwenda straight katika swali langu ambalo ningependa kuuliza. Kabla nyuma tulikuwa tunakutembeleaga pale mazoezini kwako, tunakuja kuona the way ambavyo una train mabondia. Na miongoni mwa mabondia ambao walikuwa wanamtrain alikuwa Alto Kienga kutoka Tunduma. Ya, umekuwa ukimtrain na muda mfupi na tukaja kuona the way ambavyo mazingira yanaenda. Kinesi akapanda ulingoni. Lakini at end of the day watu wengi hawakutegemea kutokana na maandalizi ambayo tulikuwa tumeyaona. Alipiga katika raundi ya tatu kama sikosei kwa technical knockout. Ehe, na tukiwa tukikufuata ukiwa nasema umefungua duka la vifaa ya kunyongea au vipi bwana Jacob Maganga, ulisema atakuwa mteja wa kwanza kujinyonga yeye mwenyewe. Sasa at end of the day mbona hakutuliona yule Mzazi na Respect, na kuna muda ulipata tuzo ya kocha bora, sasa imekuwaje kwa Alto Kianga?
Unajua ile fight nataka kuizungumzia kwamba ni kweli nimefungua duka la vifaa vya kujinyongea, na vifaa vya kujinyongea ni mazoezi na wanyongaji ndio wachezaji. Sasa by the way, mnyongaji hakuwa umakini wakati unamnyonga mtu, wakati wote naye atakunyonga. Alto Kienga ile mechi amepoteza kwanza, alikiuka masharti ya boxing. Unajua boxing ina masharti. Alto Kienga tumekaa kambi takribani mwezi mmoja, lakini mbele ya safari tunakaribia kwenda kupima, akaanza kuita watu kutoka mkoani kwao wamekuja kukaa kambini wale, lakini kwamba sio wa boxing, wale ni watu wanakunywa pombe tu.
Kama ndugu zake fulani
Kwa hiyo muda mwingi pale mwalimu hawezi kufanya kitu kizuri au kuongea kitu kizuri kwa sababu tayari ushaita watu na mwalimu hawezi kuwafukuza. Hiyo ni miko ya kwanza umekiuka. Ile ni kambi. Kama unakumbuka kocha Nabi, Yanga alipofika final hapa Dar es Salaam, walikuja watu kambini, aliwafukuza na wakabisha, bwana sitaki watu, lakini walivyobisha Yanga ikafungwa. Lakini alivyokwenda kule kucheza final ya pili, Yanga ilishinda kwa sababu wale watu hawakuwepo.
Alifuata masharti.
Alifuata masharti. Kwa hiyo Alto Kienga alikiuka masharti na vile vile alianza kumzungumzia mwalimu vibaya kwamba anahitaji ndugu zake waliotoka mkoani waonekane kwenye TV wakiwa wanakalisha mkoa wao, mwalimu asimuingize kwenye ulingo. Mimi ni kocha na meneja wangu ambaye anasajili mabondia, ameniajiri na mimi pia ni train mabondia kwa sababu ya mechi na kwa sababu kufundisha. Nilimtrain Alto Kienga na meneja akasema hicho kitu hakiwezekani, lazima uende ulingoni, wewe ndio mwenye bondia, sio watu ndugu zake. Nikamuingiza ulingoni, anapokwenda yeye na anapotaka mimi vitu viwili tofauti. By the way, mwandishi umeona amemwangusha Maganga mara mbili, Maganga amerecover na ametoa mawasiliano mazuri kwa referee, kamwambia naendelea. Alto ameanguka mara moja, ameinuka, hesabu imeanza chini mpaka juu, hakurecover kumfahamisha referee kama anaendelea. Ina maana tunachokizungumzia hapa, tusimlaumu refa wala tusimlaumu mazoezi wala kocha, tumlaumu yeye mwenyewe. Hakuwa na roho mbaya kama mabondia wanatakiwa wawe nayo.
Kwa kauzu.
Bondia ni mchezo wa roho mbaya. Of course ni mchezo utoke salama, mipango ya Mungu, lakini kwamba nia na mazumuni mnachotaka pale ni kuuana. Ndio maana unakuta wewe una kilo 60 lakini unapiga punch bag lenye kilo 600 na linakwenda kushoto linakwenda kulia. Nia na mazumuni, ukimkuta mwenye kilo 60 mwenzako akipona kazimia. Sasa bondia yule ana roho. Sasa ule ni uzalilishaji kwa kocha. By the way, amenizalilisha Mtwara na Ibrahim Tamba hakucheza vizuri, mechi kapoteza, maandalizi yalikuwa mazuri. Na hiyo andishi mmeona maandalizi yalikuwa ya hali ya juu, na kama mkitaka kuamini, Jacobo Maganga kaanguka mara mbili, Alto Kienga kaanguka mara moja, lakini hakuendelea.
Fitness yake haikuwa nzuri.
Low fitness yanayo, angekuwa na fitness asinge inuka. Low ile low ya kiboksa ana.
Kwa sababu siku ile baada ya pambano kusha tulipata interview na mwenyewe Alto Kianga akasema kilichomfelisha ni mwamuzi. Lakini tulivyokuja kwa Jacob Maganga alisema kwamba ni bondia ambaye anatumia sana nguvu lakini kiakili yupo sawa sawa, yani kwa maana anaamini katika uwezo wake wa mwili na nguvu, lakini hatumii akili kupigana ulingoni.
Ya, kwa sababu Jacobo lazima aseme hivyo, yeye mwenyewe alimuonyesha kitu kwamba hanamkumbatia. Na maana amkumbatia Jacobo akajua kabisa huyu amechoka, ana uwezo wa kunizuru, nikitumia nguvu za mwisho huyu nitamzuru na mimi. Ndio maana Jacobo akatumia akili baadaye mwenyewe kumuonyesha. Of course unapiga wewe ngumi afu wewe unashika. Unapiga wewe ngumi afu wewe unashika. Na maana mpinzani wako anashangaa yeye mwenyewe, mbona ananiokoa? Anapata jibu kama huyu amechoka, niongeze nguvu za ziada hata kama mimi nimechoka. Jacobo ni mzoefu, amecheza mapambano mengi ya nje na ndani, katumia uzoefu wake akafaulu kwa bondia mzembe. Kwa sababu mimi matokeo yale sikulizika nayo na sikuyapenda, lakini siko tayari kumlaumu mwamuzi wala kuyalaumu mazoezi, na mlaumu yeye mwenyewe kwa sababu alishakiuka masharti ya kuleta watu wa pombe kwenye gym, kwenye kambi. Ile ni kambi, hata akiwa ndugu yako haruhusiwi kukanyaga mpaka swala lenu la mechi liishi. Ina maana unatakiwa uwepo wewe na walimu na uongozi wako tu kama walivyokuandaa ndio watakavyokupeleka. Ile sehemu ya kwenye TV ya uendi kudansi, ile unaenda kupigana.
So fashion show.
Ile unaenda kupigana. Kwa hiyo anatakiwa awe mtu ambaye asababisha wewe upigane. Sio mtu eti aonekane kwenye TV. Sasa unaonekana kwenye TV, umepigwa, umeonekana jamii yote ambayo ulitaka ikuone wewe unafanya vizuri. Umezalilika. Unalipokeaje hilo? Uko tayari kurudi kwenye ngumi au uko tayari kuendelea na mambo mengine? Na misemo yake kwamba mimi sitegemei ngumi. Hakuna mtu anaotegemea ngumi. Kama mimi niko mazoezini hapa hakuna mechi yani, lakini watoto wangu washaenda shule na kirudi watakula. Ngumi leo zipo.
Watu wengi wanaishi hivyo.
Sasa yeye anasema mimi sitegemei ngumi, mimi nina biashara zangu. Kila mtu ana kazi zake hapa Tanzania na hapa Dar es Salaam. Sasa sisi wenyewe ni matajiri lakini hatujitangazi. Sasa yeye anategemea kutangaza utajiri, kusema mimi na kazi zangu. Swali liko hapa, utarudi tena ulingoni? Lakini kwa roho yake ndogo kurudi ulingoni hawezi.
Sasa na kuna muda kuna baadhi ya wadau mbalimbali baada ya mwenyewe kujinaji kwamba ndo bondia tajiri pekee katika nchi hii, watu wamechukulia vibaya swala, akaona labda kama Mzazi Respect amekuwa Alto Kianga ni sehemu ya kumtrain labda tu kwa sababu ya fedha zake, lakini so katika uwezo ambao Alto Kianga anao.
Alto Kianga ana kipaji, sema roho ya ngumi hana. Ana kipaji cha ngumi, ana uwezo wa kucheza ngumi, lakini roho ya kucheza ngumi hana. Ngumi ni roho. Of course kwanza unatakiwa uwe una roho mbaya. Ndio maana unaitwa ule mchezo. Bondia tajiri duniani ni Mayweather peke yake. Ina maana kwamba yeye ameteuliwa.
Na bado roho mbaya kipande ulingoni unamuona.
Unamuona kabisa ana roho mbaya Mike Tyson, unamuona ana roho mbaya, hata akicheza na mkewe atampiga tu. Hakuna huruma huruma wala hakuna kuhisi kitu.
Lakini sasa nyinyi kama hilo matrainer hamkuliona kwamba Alto Kianga ana udhaifu fulani, ngoja tumrekebishe kwa muda mfupi?
Vyote tumevifanya na ameingia ulingoni akiwa yuko fiti, ila mwenyewe amekiuka masharti. Ya kwanza kumsema kocha vibaya, ya pili kutaka ndugu zake waonekane kwenye TV, ya tatu kuita walevi kambini.
Sasa siku zote mwanafunzi huwa yupo chini ya walimu, na akifanya vitu tofauti kuna adhabu ama kuna vitu ambavyo vinakuwa tofauti. Sasa nyinyi kama viongozi, kwa nini hamkutilia mkazo hili swala? Yaani aliwezaje yeye kutowasikiliza? Hakukuwa na mahusiano mazuri baina yenu ama nini, ama ni utovu tu wa nidhamu?
Ni utovu wa nidhamu. Ina maana mwisho wa siku wenyewe wanakuambia mtoto akililia wembe mpe, lakini mimi nikamwacha analilia wembe nikampa kisu.
Umekalia embe
Nimempa kisu.
ili ashike adabu mara nyingine ajue.
Ajue kabisa kama usiongee wakati wewe hujui, wakati nyuma kuna mtu ambaye anajua. Ya.
Kwa hiyo kikubwa alikuwa anazungumza nini labda kuhusu wewe ukiachana hilo, yaani kwa maana humfundishi vizuri, mazoezi yako sio mazuri, ama kikubwa ambacho alikuwa na doubt ni kitu gani?
Yeye anachozungumza kwamba ategemee ngumi, ni bondia tajiri, tusimsumbue sumbue. Unaona, na of course kweli mechi anazocheza hana malipo. Na sisi mpaka leo hatujalipwa chochote. Kuanzia managers, kocha, msaidizi mpaka gym yenyewe haijalipwa chochote.
Sasa hiyo inawezekana vipi bondia kupanda ulingoni bila malipo na malipo nyinyi pia hampati?
Yeye ana contract na promoter, wanaongea na promoter, ina maana anapocheza fight yeye ndo anatulipa sisi. Aha. Lakini kwamba hiyo ni yeye, lakini mabondia wengine wote contract tunasimamia wenyewe.
Na sisi wenyewe ndio tunafanya kila kitu na tunaongea na promoter bondia, tunamwambia tu natakiwa kucheze fight ila gharama yake kiasi fulani, uko tayari? Akisema siko tayari, no fight. Akisema niko tayari, anacheza fight.
Kwa upande wenu, baada ya Alto Kianga kupigwa, iliongezea kitu gani au imepunguzia kitu gani? Kwa sababu pia hata wewe sifa yako ni kubwa, lakini siku ile tuliona vitu vya tofauti ulingoni. Hii kuna namna fulani imewaathiri kama nini viongozi na gym kiujumla?
Imetuasili sana, lakini kwamba yeye ndio itakuwa imemwasili sana sababu ana mechi mbili ameshapoteza. Hii ya mwisho ndio hii na Jacob Maganga amepigwa knockout. Ina maana kwenye system tena boxing inakuwa sio nzuri, lakini sisi kwa vile bado tunafundisha na bado mabondia wapo na wanacheza, tunaendelea kufanya vizuri.
Na tuliona ule dogo siku alipanda ulingoni alishinda vizuri.
Siku ile ile nilimuingiza bondia mwingine ambaye ana experience, msikivu, anywi pombe na anafuata masharti ya kocha, na tulifanya vizuri, tulishinda knockout raundi ya tatu. Yeah. Na mara kuta vitu kama hivi vipo, bondia anashuka kwenye ringi, anaionyeshaje jamii na uongozi wa ngumi uliokuwa pale akiwa amewahi kuchukua bia, anaanza kunywa na kupita anazunguka zunguka. Ina maana jamii nzima inaona kumbe huyu alikuwa amekunywa pombe ameingia ulingoni. Kwa sababu ngumi iliyompiga sio ndio iliyomwangusha. Iliyomwangusha ni ngumi ambayo unaweza ukainuka na ukarecover. Tumeona Hussein Itaba ameinuka, amerecover, ametoka mwanzo kuanguka mpaka amefika 5. Sio mchezo. Raundi 5 ni nyingi sana kwa mtu aliyotoka kuanguka raundi ya kwanza. Anastahili pongezi.
Itaba anastahili pongezi.
Alianguka mwishoni akiwa amechoka. Jose Mwaigusa.
Mwaigusa.
Alianguka naye akiwa amechoka, lakini alirecover akafanya anachoweza ukifanya akapata mafanikio. Ile ni roho ngumu ya boxer. Ndio anatakiwa wawe vile mifano kwa wale. Huyu Alto hana roho ile, sababu ngumi iliyompiga Alto tofauti aliyopigwa na Itaba au aliyopigwa Jose.
Unashauri kipi labda mabondia wetu?
Mimi nawaambia mabondia wafuate masharti, ngumi zina masharti. Hususani mashabiki hawaruhusiwi kuja kambini, mashabiki ya kizao mbili kushangilia na kuzomea. Boxer haruhusiwi kukaa na walevi wakati una mechi, hata kama wewe unalewa. Subiri mambo yako, ukishatoka kwenye mambo ya boxing utaingia kwenye mambo ya kimaisha, hususani kama uliweka bajeti ya pombe katika maisha yako ipo, utaendelea nayo. Yeah.
Sasa baada ya pambano ile vipi Alto Kianga ulikuwa unaendelea kuwasiliana naye ama baada ya pale mkataba wenu ukawa umekatikia pale?
Mimi Alto Kianga sijawasiliana naye, alafu siwezi nikampigia simu. Yeye sio tajiri wa kunishinda mimi, na yeye ni mtu mdogo kwa umri, nimemzidi mpaka zambi. Siwezi nikampigia mimi simu, yeye ni wasiliane naye, sioni ninachokitaka. Kwa sababu mimi bado naendelea kufundisha kama manikuta niko mazoezini. Ila yeye hata shida ya kufundishwa atanitafuta.
Kwa kama yeye labda akihitaji sawa, lakini muda wa kukaa kumpigia kweli, kwa sababu kama wewe utajiri hata mwenyewe umesema unao pia.
Tajiri kuliko yeye, na ndio maana yeye ananijua mimi kwa sababu ya utajiri wangu. Sometimes nakuwa niko busy na utajiri wangu, siko busy na yeye.
Na kama ulivyosema sio mara kwanza tu kumtrain, ushakuwa naye sehemu mbalimbali nchi za nje na wapi na wapi.
Soma la kwanza ni bondi wangu wa muda mrefu. Yuko fiti na ana hali, lakini low ya kusema mimi boxer tupigane mpaka tuuane hawezi.
Basi sawa, Mzazi Respect, kwa kumalizia, ni bondia gani sasa hivi ambao unamwamini labda yupo katika gym yako ambao unamtrain hivi karibuni, labda una imani naye atapanda ulingoni na ataenda kufuta yale ambayo yalitokea kwa Alto Kianga?
Mimi namwamini yuko Hussein Itaba, yuko Vigulo Shafi, yuko Juma Kijo. Hao ni mabondia ambao wako wana hali ya kufanya kitu, kwa sababu tayari shaona Tanzania bado hawajatuelewa, itabidi watuelewe kwa kufanya kitu mwezi wa 9.
Sawa, katika hilo Hussein Itaba tuna pambano lake na Joseph Mwaigusa. Nataka uzungumzie kwa ufupi kama wewe coach technically. Tuliona kuna muda kama footwork yake ilikuwa mbovu, akipigwa ngumi akawa anapepesuka. Baadhi ya watu wakatafsiri kwamba alifanya mazoezi mwishoni, ama kama unavyosema ni starehe ya kuzingatia katika mazoezi, ama nadhani kipi kilipelekea yote hayo?
Hussein Itaba amefanya mazoezi ya kutosha, mazoezi mengi mno, na anastahili pongezi. Kwa mimi ni mwalimu afu nafahamu boxer na boxing. Boxers akiwa hayuko fit, akienda chini raundi ya kwanza kurudi juu ni ngumu sana. Lakini Hussein Itaba first time alipigwa punch akaenda chini.
Na raundi ya kwanza alishambuliwa sana na
Lakini alirecover. Ya pili akaenda chini. Akarecover ikaisha, akarecover ya tatu, akaonyesha hali ya nne, akaonyesha hali ya raundi ya tano, akaleta mafanikio
isipokuwa bahati tu siku ilikuwa kwa upande wake.
kwa kwake.
Sawa, lakini tunajua Hussein Itaba yupo nako, sasa inakuwaje tena upo chini yako? Tulisikia hizo habari kwamba yupo nako na siku alikuja na mfaume mfaume na kepo nzima.
Hussein Itaba ni bondia wa Knuckles.
Ni mkazi wa Mabibo Manzese na mimi ni kocha wa Mabibo Manzese na ni bondia niko naye sana kwenye mambo mengi sana ya huu mchezo. Kwa hiyo niko na uwezo wa kumtangaza ana mechi na mwalimu akasikia, tukaendelea kumtrain yote, tukampa support yote, akaendelea kufanya vizuri.
Aha, sawa. Kwa kumalizia, kwa mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, una kipi cha kuelimisha aidha mabondia ama una lolote la kukamilisha kabla hatujafikia tamati?
Mimi cha kuwaelimisha mabondia kama hivyo, wazingatie masharti ya boxing. Alafu ngumi ni mchezo wa kujitolea, kujituma. Cha kwanza ufiti, hakuna kitu kinachouzwa dukani. Kama una pumzi utapata mazoezini, kama una nguvu utapata mazoezini, kama una footwork utapata mazoezini. Huwezi kuwa na mechi ukasema naenda kununua footwork duka hili, hakuna. Ni ufiti na mazoezini na kufuata masharti, kulala kwa wakati, kutokunywa pombe na kula vizuri.
Basi sawa. Na mtazamaji wa UKC TV, huyo ndo alikuwa Mzazi Respect ambaye alikuwa akimtrain Alto Kiyanga kutoka maeneo Tunduma. Alipoteza pambano lake na Jacob Maganga katika raundi ya 4 kwa technical knockout, na ameeleza sababu gani ambazo zilipelekea Alto Kiyanga. Kikubwa alichoelezea ni kutofuata masharti ya trainer ambaye anakuwa anamwambia na kuendekeza mambo ambayo hayapaswi katika mchezo wa ngumi. Na hayo ndo alikuwa machache yake. Tungeweza kuzungumza mengi, lakini kutokana na uhaba wa muda hatuna budi kukwambia inatosha. Tuishie hapa kwa siku ya leo, tukutane mpaka wakati mwingine ambapo utafikia tamati. Nashukuru bwana Mzazi Respect.
Okay, asante.
Nashukuru sana. Fresh.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.